Mashambulizi mawili tofauti ya roketi ya Hezbollah yamewaua watu 7 kaskazini mwa Israel. Mamlaka inasema ni siku mbaya zaidi ya mashambulizi hayo katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita. Mkulima wa Israel na wafanyakazi wanne wa kigeni wa kilimo waliuawa wakati roketi zilipotua karibu na mji wa Metula, mji ulio kwenye mpaka wa Lebanon. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Katz amesema. Baadaye mwanamke wa Kiisrael na mwanaye waliuawa katika shamba la mizeituni karibu na eneo la Kibbutz Afek, nje kidogo ya mji wa pwani wa Haifa. Hezbollah imesema imerusha makombora kuelekea eneo la Krayot kaskazini mwa Haifa na kwenye ngome ya vikosi vya Israel iliyopo kusini mwa mji wa Lebanon wa Khiam uliopo nje ya mpaka kutoka Metula. Jeshi limesema jumla ya makombora 55 yalirushwa kuelekea eneo la magharibi mwa Galilaya iliyoko miji ya Kibtsi, lakini eneo la Galilaya ya kati na Galilaya ya juu mapema alasiri ya Alhamisi. Baadhi ya makombora yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa makombora ya anga ya Israel, huku mengine yakaanguka katika maeneo ya wazi na mengine yakaua raia wasiokuwa na hatia. Lakini haya ni kwa mujibu wa jeshi la Israel. Taarifa kamili zinaeleza kuwa miongoni mwa watu ambao wameuawa pia wapo baadhi ya wanajeshi ambao waliuawa katika makombora hayo, ingawa idadi yao haikutajwa. Lakini inadaiwa kwamba Israel imepata hasara kidogo kutokana na makombora hayo yaliyorushwa na Hezbollah, miongoni mwa makundi ya wapiganaji katika maeneo ya ukanda wa Gaza ambao wapo katika nchi ya Lebanon. Hata hivyo, jeshi la Israel limeeleza kwamba lina nguvu na litapigana na maadui wengi kwa wakati mmoja. Israel imedai kwamba kitendo cha Hezbollah kuendelea kurusha makombora ni kitendo ambacho kinaifanya nchi hiyo kuwaza namna na kutafakari jinsi ya kuweza kulimaliza kundi hilo. Imeeleza kwamba wakati huu ni wakati ambapo watahakikisha wanalimaliza kabisa kundi hilo, yakiwemo pia na makundi mengine ya Hamas huko Gaza, lakini pia na kundi la Wahuthi wa Yemen. Katika wiki iliyopita, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilianzisha mashambulizi mengine ya ardhini dhidi ya Lebanon, na mpaka sasa katika eneo la Lebanon zaidi ya watu 3,000 wameshauawa tangu walipoanza operesheni ardhini, huku wakishambulia kwa mabomu maeneo mbalimbali nchini Yemen na kuendelea na mashambulizi yake ambayo tayari yameendelea huko Gaza pamoja na Lebanon. Iran, mshirika na muungaji mkono wa makundi yenye silaha ya Hamas, Hezbollah na Houthi na makundi mengine ya Kishia, wamelipiza kisasi kwa makombora yaliyolenga miji ya Israel ya Yerusalem na Tel Aviv, jambo ambalo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kitendo hiki ni kitendo ambacho kimewapa kiburi Iran na watalipa kwa gharama kubwa mno. Na siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita wakaamua kufanya mashambulizi kwa kutumia maroketi pamoja na makombora mengine. Tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, mashambulizi ya kushtukiza ya kundi la wapiganaji la Hamas kwenye maeneo ya Israel yameua karibu watu 1200 huko Israel. Akijibu, waziri mkuu wa Israel Netanyahu anasema walianzisha mashambulizi kwa lengo la kuunda utaratibu mpya katika Mashariki ya Kati, na akisema kwamba lengo lake ni kuhakikisha anayaondoa kabisa makundi hayo ya wapiganaji ambayo ni pamoja na Hezbollah, lakini pia ni pamoja na Hamas pamoja na Wahouthi. Matokeo yake zaidi watu 41,000 walikufa huko Gaza, na nchini Lebanon idadi tayari imetimia 3,000, maafisa wanasema. Haya yote sasa ni matukio hatari zaidi katika historia ya hivi karibuni katika Mashariki ya Kati. Lakini swali linalojitokeza kutokana na migogoro hii ni jinsi gani inawezekana kwa Israel kuwa katika vita dhidi ya mashirika mengi kwa wakati mmoja. Je, Israel ina nguvu za kijeshi kufanya hivyo? Wachambuzi wa mambo wanasema mashambulizi ya hivi punde yanaonyesha jinsi huduma za kijasusi za Israel na vikosi vya kijeshi vilivyo na uwezo, lakini pia zina kikomo. Kwa kuwa mashirika mengi yanapigana, itakuwa vigumu zaidi kwa Israel kuchukua hatua za kupambana. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, lakini wengine wanasema kwamba kutokana na msaada mkubwa ambao Israel inaupata kutoka kwa Marekani pamoja na Uingereza na mataifa mengine ya Ulaya, ni wazi itaweza kufanikiwa katika mapambano hayo. Hadi sasa takwimu zinaonyesha kuwa Marekani imetumia karibia asilimia 70 ya mapambano ya Israel, Na kwamba Israel yenyewe huenda ikawa imetumia hata asilimia 20 au 15, kwani kuna mataifa kama vile Uingereza na mataifa mengine ambayo yametoa msaada mkubwa katika mapambano ya Israel dhidi ya makundi ya wapiganaji ambayo bado yanaendelea kuitesa Israel kwa kurusha makombora kila kukicha, lakini pia wakiendelea kufanya mauaji katika maeneo mbalimbali. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.